Yes, bwana mtazamaji wa Bona TV, niko na mama mzazi kabisa, mama mzaa chema, mama yake na Sabra. Mama, heshima yako kwanza. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Mama sijambo. Mama, kwanza hongera kwa siku ya leo kwa sababu mwanao amefanya jambo jema kabisa.
Nashukuru.
Unalizungumzia vipi?
Sina la kuzungumza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mama, kuna watu ambao labda watakuwa wanazungumza mengi sana kuhusiana na siku ya leo ya Sabra. Wengine watasema kwamba mbona mume halali wa Sabra bwana Isihaka hajaonekana. Kama mzazi, una lipi la kutuambia kuhusiana na Isihaka kutokuonekana siku ya leo katika sherehe ya mtoto wake?
Isihaka yuko safarini na yuko kikazi. Kwa hiyo nalifahamu hilo, kwa hiyo mimi alinisumbui. Sasa sijui hao wengine watakaofikiria, lakini Isihaka yuko safarini na ameenda kikazi na kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi binafsi niko radhi.
Lakini mama, umesema kwamba Isihaka yuko safarini kikazi, lakini kwamba tunafahamu kwamba Isihaka ndo alikuwa ni mwanaume wa kwanza kuweza kutoa posa kwa bidada Sabra, lakini tukaona mwisho wa siku Isihaka huyo huyo akaweza kutoa posa kwa mwanamke mwingine. Labda nataka tufahamu kama wewe mama, kipindi ambacho unapewa taarifa kwamba Isihaka anakwenda kuoa mke wa pili, wewe kama mama, kwako ulifikiria nini na ulitoa wazo gani?
Mimi nimeona yuko sahihi kwa sababu si Waislamu na sheria wake wanne. Kwa hiyo hana alipokosea, ni haki yake. Alimuoa na baadaye akapata mwingine, ni sawa tu.
Lakini pia mitandaoni kulikuwa kuna maneno mengi sana yanaongeleka. Sabra na Queen Darleen walionekana kwamba wanatupiana vijembe. Nafikiri kwamba hivi vita ulikuwa unaviona. Kama mama, uliweza kumshauri mwanao lolote au ulikuwa ulimshauri nini kuhusiana na vita ambavyo vilivyokuwa vinaendelea katika mitandao ya kijamii?
Nilimshauri awe na subra, asiwe anashindana wala kuongea mabaya, zaidi ya kumwomba Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kheri min Allah, shari min Allah, kila jambo kaliumba Mungu. Kwa hiyo akubali tu kilichotokea na arizike na hilo, awe na mapenzi na mumewe na ampende mwenzie basi.
Sabra ni watu wanataka kufahamu kwamba wewe ni mzazi halali kabisa wa Sabra. Sabra ni mtoto wa aina gani? Kwa kama wewe mzazi unamfahamu?
Saba nampenda sana, ni mtu ambaye msikilivu, mwelewa, ananipenda na nikiwa na shida anaumia sana na namuhisi kama kitu ana. Kwa hiyo nampenda sana.
Lakini kuna maneno ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba mbona Queen Darleen ameweza kumpatia Isihaka mtoto, Sabra ni mwanamke wa kwanza kuolewa, ye bado hakuweza kumpatia Isihaka mtoto. Lakini leo tunaona Sabra anasherehekea 40 ya mwanae. Kama mzazi kwako ilikuwa unaliact vipi ama ilikuwa inakuumiza vipi hasa?
Haikuniumiza kwa sababu ni kwa kawaida. Nilijua muda bado, ukifika naye Mungu atampa. Na kweli imefika muda Mungu kampa, alhamdulillah, nashukuru. Kawaida.
Kwa kwako ulikuwa unaona kwamba ni kawaida sana.
Najua ipo sio tu Mungu angempa. Na kama angekosa sio wa kwanza. Kwa hiyo ni kawaida inatokea.
Kuna maneno ambayo yanaendelea sasa hivi kwamba Isihaka ameweza kuachana na Queen Darleen. We kama mzazi, je, Sabra ameweza kukufikishia hili au kuna ukweli gani juu ya hili linaloendelea?
Hajawahi kuniambia na wala sijalisikia. Na wala silitaki swala hilo. Mimi namuombea tu Mungu mkwe wangu ana mapenzi kwa wote na asimwache hata mmoja. Kwa hiyo kwa hilo sijalisikia lolote.
Neno lako moja kwa mwanao siku ya leo, una lipi la kumwambia?
Nampenda sana na namuombea Mwenyezi Mungu amzidishie umri, amuondoe maradhi na jicho la hasadi, amkuzie mwanawe na amuongezee mapenzi kwa mume wake.
Lakini kuna tuhuma ambazo zilikuwa zinamwandama mwanao. Queen Darleen alikuwa anasema kwamba Sabra alikuwa anatumia nguvu za giza, Sabra ni mchawi. Maneno mengi yalikuwa yanaongeleka. We kama mzazi una lipi la kuzungumza siku ya leo kutokana na yale ambayo yalikuwa yanaongeleka hapo nyuma?
Sina la kuongea, ni maneno tu ambayo mtu anaamua kutukana, kuchagulia tusi. Lolote anaongea. Kwa hiyo naona kawaida.
Una lipi la kumwambia Sabra kwa sababu leo ndio siku yake muhimu, anafanya 40 ya mwanae na ndio mwanae wa kwanza? Una lipi la kumwambia kama mama, kama mzazi pia tayari umeshapitia katika uzazi, tayari Sabra ameingia katika uzazi na sasa hivi anapewa heshima ya kuitwa mama. Una lipi la kumwambia mwanao? Una lipi la kumuhusia?
Kwanza nimefurahi sana na hii sherehe nimefanya mimi kwa furaha yangu kwa nafsi. Niliweka nadhiri mwanangu nitamfanyia na nimemaliza leo, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naomba tu mwanangu awe na subra, asisikie maneno ya watu, asigombane na mumewe, azidishe mapenzi kwa mumewe na wakwe zake, shemeji zake na ndugu zake. Asiwe na chuki na mtu yote. Asahau yaliyopita, apende watu wote.
Watu wanataka kufahamu labda kuna mchango wote labda wa Isihaka ambao ameweza kutoa katika shughuli hii.
Ananichangia, si mkwewe. Anacho alichonipa lakini siwezi kukiongea.
Ni kiasi gani labda cha pesa ambacho Isihaka aliweza kutoa?
Siwezi kuongea.
Kwa nini mama?
Ni siri yangu na mkwe wangu.
Watu wanataka kufahamu jina la mtoto ni nani ambaye ametoa, ni wewe ama ni wao wazazi?
Amelitoa babake mzazi ambaye ni Isihaka.
Kuna watu mama wanasema kwamba Isihaka sasa hivi kwamba hana mapenzi na Sabra, ndio maana siku ya leo hajaweza kuonekana hapa. Kama mzazi wewe tunafahamu kwamba ni mtu wa karibu sana na kuna mengi ambayo unafahamu, una lipi la kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea kwa wanazengo ambao wanazungumza?
Sio kweli. Kwa hiyo hata siwezi kuwasikiliza kwa sababu yote nayajua. Kwa hiyo hawatonisumbua.
Mama, asante sana mama, umedamshi kwanza, hongera.
Nashukuru, asante.
Unaona gold gold kama zote.
Nasherehekea mjukuu wangu mwenyewe.
Unamshauri Sabra labda kuzaa watoto wangapi?
Mwenyezi Mungu akimjalia walete hata 10 mimi nitalea.
Kweli mama?
Amletee tu.
Sabra ni mtoto wangapi katika familia yako?
Ni mtu wangu wa kwanza, ni pekee kwa sababu na kike mmoja wa kiume mmoja.
Kwa hiyo una watoto wawili tu.
Na wawili tu, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo Sabra ni mwanangu pekee. Wa kike na ni wa kwanza.
Mama, hongera sana na siku njema mama.
Asante, nashukuru.